Kwa kutumia kikao hiki tutakwenda kufungua msimu. Mimi niendelee kuwaomba sana na kuwachagiza watu wote wenye dhamira ya kununua kahawa katika mkoa wa Kagera wajitokeze sasa na wajitokeze leo, wasubiri kesho. Kahawa iko tayari mashambani, watu wamekwisha vuna kahawa, wamekwisha kausha kahawa, na leo wanaanza kuikusanya katika vyama vya msingi. Waje leo watupe bei zao nzuri, ili wakulima hawa wasiendelee kusubiri na kahawa kwenye majumba au isiendelee kubaki kwenye vyama vya msingi. Kwa ujumbe huu wafikie wanunuzi wote walioko Kagera, nje ya Kagera na maeneo mengine yote duniani. Tuko tayari kufanya biashara na mtu yoyote. Sisi tunalima kilimo cha kahawa, hatulimi kilimo cha madawa ya kulevya. Tunalima kahawa mchana kweupe, tunataka tuiuze asubuhi, mchana kweupe. Usije kununua kahawa usiku hapa. Sisi tunauza kahawa kama bidhaa inatokana na jasho letu na sio vinginevyo. Kwa hiyo nataka nitoe maelekezo mahususi. Hatutaki biashara za gizani. Hatutaki biashara za usiku. Mnunuzi binafsi, fuata utaratibu ulioelekezwa na serikali kupitia bodi ya kahawa, uje upate kahawa yako katika mkoa wa Kagera. Hatutaruhusu mtu yoyote kuweka fedha mfukoni, kupenyeza watu huko, kwenda kuwarubuni wakulima na kuwahujumu na kuwanyonya wakulima. Swala hilo halina nafasi katika mkoa wa Kagera. Na naomba tushirikiane wote kuhakikisha kwamba haturudi tena katika mfumo wa ubutura. Hauna nafasi. Tumeuacha miaka kadhaa iliyopita, hauwezi kurudi leo. Nataka kurudia hilo. Tumeuacha miaka kadhaa iliyopita, hauna nafasi ya kurudi leo. So kama ni mfanyabiashara unataka kununua kahawa, fuata utaratibu ulioelekezwa na serikali. Sisi tunayo dhamana ya kusimamia biashara hii na kwenda katika mfumo ulioelekezwa na serikali.
Msimu huu hatutakubali hata punje moja ya kahawa ku crossover kwenda kuuzwa nchi jirani. Mapambano yanaendelea kwa wafanya magendo katika nchi yetu. Bila zungumza, rasilimali za nchi yetu zipo kwa ajili ya kujenga nchi yetu, sio ku crossover kuingia katika nchi jirani kwenda kujenga nchi nyingine, haitawezekana. Mapambano usiku na mchana, 24 hours tutaendelea kupambana. Na nawaelezeni, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko imara, vina weledi mkubwa, vitaendelea kupambana masaa 24. Kwa hiyo ndugu zangu wakulima, wana ushirika, tuhakikishe tunashirikiana na vyombo vyetu kulinda rasilimali yetu, isi crossover kwenda katika nchi nyingine.
Wala tusidanganyike. Wakati wenzetu wengine wanahangaika kuuza mazao, sisi biashara ilishakwisha. Hongereni sana vyama vya ushirika, mnafanya kazi nzuri sana, lakini hongereni sana KDCU, mnasaidia mpaka sasa tunavyoongea hakuna kahawa ambayo haijauzwa. Maeneo mengine kumekuwa na matatizo sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwa sababu ya heshima yako umetusaidia, umesimamia hapa tulipo, ni kwa sababu ya nguvu yako. Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ile pesa ya ushuru utakuta hakuna. Sasa ile sera ya ushirika kwamba nia ya serikali ni kuwa na vyama imara endelevu vinavyojitegemea kiuchumi, kwa hali kama hii kwamba msimu unapoisha na mapato ya chama yanakuwa yameshamalizika, inakuwa ile nia inakuwa hatuna malengo ya kufikia yale malengo ya serikali kwamba tuwe na vyama imara. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wa vyama vya msingi kwamba jamani, naombeni sana pesa ya ushuru itumike kwa usahihi, sio kwamba mpaka ishe. Utakuta watu wamekadiria kwamba labda pesa kwa ajili ya vikao au kwa ajili ya safari kama ni milioni 5 lazima waimalize yote, sio sahihi.
Kama ilivyokuwa imekwisha kupangwa. Kwa majina naitwa Jafet Justin, ni mkurugenzi mtendaji wa benki yenu ya maendeleo ya kilimo. Nimefurahi leo kuwa Kyerwa. Sijafika huku. Mara ya mwisho nilikuwa Nkwenda, hatukuwa tumefika huku kabisa. Kwa hiyo nimefurahi leo kufika Mabira. Hongereni sana wana Mabira. Kwa ufupi kabisa ni kwamba benki yenu ya maendeleo ya kilimo, huu umekuwa mwaka wetu wa tatu toka tumeanza kuwasapoti wakulima wa zao la kahawa mkoa.
Mkoani Kagera. Nadhani kama kuna sehemu ambayo tumeweka nguvu kubwa ni kahawa Kagera. Tulianza mwaka wa 2018 tukawa tumewapa mkopo wa zaidi ya bilioni 30 ambayo vyama vyenu vikuu viliweza kujitahidi na kuzungusha hela ile. Kipindi kile ilifika mpaka karibu bilioni 100. Kwa hiyo ile tuliweka kama hela ya kuanzia. Mwaka jana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuliweka tena bilioni 23 na zimezunguka, kwa sababu kahawa ya mwaka jana haikuwa nyingi kama ya mwaka juzi. Kwa hiyo nawe mpaka leo unavyosimama hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkopo ule umelipika wote. Kwa hiyo tunapenda kuwapongeza sana wana Mabira na wana Kagera wote kwa ujumla.
Hatuwezi kukubali kama mkulima inunuliwe kwa shilingi 800. Kwa hiyo natangaza rasmi kwamba tutaanza malipo ya awali ya shilingi 1,200. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hicho ni kama kiapo. Tunakwenda kuingia mbele kutafuta hiyo pesa itapatikanaje kwa wateja wapi. Kwa hiyo ile lugha ya uvumi ya watu wanaiba hatutakubali na hatuko hivyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru na nikukaribishe sasa rasmi kwa maana ya kuzindua na kupokea hundi kwa maana ya pesa ya msimu.